Bana, nyota ya binti Paula inazidi kung'aa kadri siku zinavyozidi kwenda, kuna vitu vya ziada vinazidi kuonekana kwa binti huyo. Ukimtazama Paula wa sasa hivi sio yule wa kipindi kile ambaye alikuwa sana kwenye midomo ya watu kwa kashfa mbalimbali za mitandaoni. Licha ya kwamba mpaka sasa bado anazungumzwa, lakini tukae tu tujue kwamba watu ambao wamemsaidia Paula kufika hapa alipo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo hata kama tukisema anajishaua, hata kama tukimnanga kwa mafanikio yake sasa hivi, tukumbuke kuwa sisi ndo watu tulimsaidia mpaka akaweza kupata hiyo 1 million followers, na mpaka sasa hivi anaaminiwa na makampuni mengi sana na kumpatia kazi aweze kuzifanya. Hakika ndoto zake zinaendelea kukamilika, kwa sababu kuwa mwanamitindo tunaambiwa, ama kuwa hivi alivyo sasa tunaambiwa Paula ni ndoto yake ya muda mrefu sana sana sana, na ndio maana hata madili mengi anayoyapata ni kuhusiana pia na urembo, na juzi tu ameweza kuzindua duka lake na kadhalika. Sasa watu wengi sana wamekuwa wanajiuliza mbona haya ya sasa tulikuwa hatuyaoni huko mwanzoni alivyokuwa na Rayvanny, ama pengine tulivyoanza kumjua kwa vituko vyake huko mtandaoni. Hapa ndipo unaweza ukaamini sasa kwamba kuna baadhi ya watu unaweza ukawa nao wasiwe baraka kwako, ila kuna watu ambao unaweza ukawa nao alafu mibaraka ikamiminika. Unaweza ukajikuta upo kwenye mahusiano muda mrefu kweli kweli na mtu, na pengine mnapendana, lakini kuna namna fulani hivi mambo yanakuwa hayaendi, ila kidogo tu ukasogea hapo ukaenda ama ukampata mtu mwingine, unaona kabisa milango na madirisha yanavyofunguka. Kwa mfano Hamisa Mobetto, na ndio maana amekuwa akifurahi na kurusha vijembe kwamba hapa alipo sometimes Mungu anaweza akakuondoa sehemu moja na kukuleta sehemu ambayo ni bora zaidi. Mafanikio ya sasa hivi ya Kajala, I mean ya binti huyu Paula, je, yanachangiwa na namna ambavyo ameweza kumove on kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yake? Kwa maana kwamba kutoka kule kwa Rayvanny kusimama yeye kama yeye ama ku connect na watu wengine ndio kitu ambacho kimeweza kumpatia haya ambayo tunayashuhudia hadi leo hii. Bana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Kuna hiki kitu ambacho leo hii Paula ameweza kukiposti kupitia kwenye mtandao wake, I mean kwenye Instagram page yake, na si mara ya kwanza Paula kutangazwa kama brand ambassador. Unafahamu kuna zile nywele nyingine ambazo yeye ni ambassador pale, lakini kuna hii nyingine ambayo leo hii ametutambulisha kwamba naye pia bana ni moja kati ya wanafamilia wa hiyo bidhaa ambayo yeye ameweza kuitangaza hapo. Sasa shangwe kama lote, huku wengine wakimsema. Lakini kuna vitu vya kujifunza kutoka kwa binti huyu. Najua ukimtazama tu hivi, amekuwa ni mtu ambaye licha ya kwamba anazungumziwa vingi, lakini amefocus zaidi kwenye mambo yake na unaona kabisa yanaleta mafanikio. Unajua, ogopa sana watu wakuseme kwamba umeharibikiwa, umefanya nini, alafu ndo basi umeendelea kuwa hapo hapo. Yaani kwa maana kwamba wengi watakutafsiri kwamba ni kwa sababu una tabia za kikubwa wakati mdogo ndio maana mambo yako hayaendi. Lakini Paula vile ambavyo alikuwa anasemwa navyo, laiti kama angekuwa anaviendekeza hadi leo, basi bado tungemuona ni kama mtu fulani hivi ambaye hafai. Lakini umemuona namna ambavyo maneno ya watu kwake anayachukulia tu kama matangazo, kama Hamisa Mobetto alivyoongea, ila kwake huku baraka zinazidi kumiminika. Kwa hiyo ametambulisha kuwa ambassador wa kampuni nyingine ya urembo, ukiachana na ile ya nywele, kuna hapa nyingine ambayo ametambulishwa kuwa yeye. Hapa sasa ndipo tunavyomuona anafuata nyayo za Hamisa Mobetto. Japokuwa sasa hivi hawana urafiki na Hamisa Mobetto kihivyo, huenda hata Hamisa Mobetto akimtazama huyu binti, Hamisa anakuwa anaumia kweli kweli. Unaelewa? Sababu kipindi kile walikuwa marafiki mpaka Kajala akakasirika akasema huyu Hamisa Mobetto ndo amempeleka kule. Kumbe Hamisa watu walikuwa analaumiwa bure, na ni kweli kulikuwa na mahusiano kati ya wale watu wawili ambayo sasa hivi hayapo. Nyota yake inang'ara huenda kwa sababu ameachana na Harmonize na Rayvanny, kumradhi. Yaani Paula tangu aweze kuachana na Rayvanny, unamuona kuna vitu vingi sana ambavyo amebadilika. Huenda hata huko alipo Rayvanny anajuta kuachana na mwanamke mpambanaji kiasi hiki. Pengine alifikiria na tabia fulani fulani hivi mbaya mbaya ya zile skendo ambazo amekuwa akihusishwa nazo, mara anavaa vibaya vibaya, wengine walikuwa wanasema Rayvanny alikuwa hafurahishwi na namna ambavyo Kajala amekuwa akivaa vaa ovyo. Lakini Tumemuona namna ambavyo sasa hivi anayafurahia mahusiano yake mengine. Juzi tu hapa ametoka kutuambia kwamba alipewa milioni 30 na bibi wake just for birthday, yani ni kama tu zawadi ya birthday. Kwa bila shaka huyo mtu ambaye yuko naye sasa hivi anamspoil vya kutosha, inawezekana ni zaidi ya Rayvanny tena tu, sema tu ndo hivyo, maisha yake yamebadilika sasa hivi kwa kuwa mtu ambaye haexpose mahusiano yake ya mitandao ya kijamii, yani kiki yake sasa hivi ni kazi. Na unamuona anapambana kwenye kazi zake, na sasa hivi ana followers wale milioni 1, ni namna, ni step kubwa sana ama ni level kubwa sana aliyoifikia kiasi cha kwamba na sasa hivi makampuni mengi yatakuwa yanamuona. Alivyokuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, haya yote hatukuwa tukiyaona. Kwa kweli unaweza ukawa na mtu afu mikosi ndo ikawa inawaandama. Hakuna baraka, kila siku mnalia shida, mnalia shida, kumbe hapo kuna namna fulani hivi inakuwa ni kama sio sehemu sahihi kwako. Lakini unaweza kukutana na mtu basi kila kitu kikawa bien. Yani kama ni kazi ulikuwa hauna unapata, kama bibi wako umemkuta hana kazi anakuwa anapata, kama watoto wanakuwa wanafurahi, kama ni nini, yani mipango, kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ndo huku pengine angeng'ang'ania kukaa na Rayvanny Paula, haya yote tusingeweza kuyashuhudia. Lakini Paula anazidi kuwa chachu ya vijana wengi ambao wapo sasa hivi huku wanatazama. Kama nilivyokuambia, kuna wengine wa kufikiria kama Paula angeweza kufika hapa kutokana na zile skendo skendo za ajabu ajabu na ishu nyingine kama hizo. Hasa hapa hata Paula asipoendelea kusoma ana hasara gani? Kwa sababu huu mwezi unakumbuka ama unafahamu ndo angetakiwa rudi shule. Juma Lokole kipindi kile Paula amerudi ilikuwa ni mwezi wa 3, tulijuzwa kwamba wametoka kule Uturuki kutokana na corona ilivyoshamiri. Kwa hiyo wamepewa likizo warudi makwao, lakini bado ataendelea kusoma online. Wengi walifikiria pengine ada imeisha, bana Rayvanny amegoma kuendelea kumlipia ama ni nini, lakini tumemwona hadi mtoto Haji Manara ambaye naye alienda kule kusoma naye pia alirudi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba anarudi shule mwezi wa 8 ama anarudi chuo mwezi wa 8. Kwa hiyo ndo ikawa hivyo, lakini mpaka sasa hivi mwezi huu wa 8 japokuwa haujaisha, ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini anazidi kusaini madili na anazidi kuendelea kushaini huku akiwa anaendeleza biashara yake ya nguo, japo nayo imekuwa na vita, lakini tunamuona namna ambavyo ameshaanza kupata madili ya kumweka mjini, licha ya kwamba ameacha shule kama ambavyo wengine wanamsema kule kwamba ameacha shule na wakati inaweza ikawa sio, lakini hapa sasa hata kama asipoenda huko pesa anazo. Kuna wengine wanasema mtu anaenda kupata elimu ili mradi aweze kupata pesa, wakati huku tayari ameshajitengenezea madili yake, tayari ana biashara yake, pengine itamsaidia hata yeye mwenyewe kujilipia ada kwenye kusoma, na atakapopata taaluma yake ya udaktari pengine atakuwa ni mkubwa zaidi, atakuwa anafanyia kazi taaluma yake huku vingine anaendelea na biashara yake. Sasa je, na wewe ni mmoja kati ya watu wanaamini kwamba huyu mtoto light kama angekuwa na Rayvanny angezidi kupotea, asingeweza kusimama mwenyewe kama mwenyewe kama alivyo sasa hivi? Pengine mahusiano yake na Rayvanny angemfikisha pabaya, lakini ashukuriwe Mungu ameweza kuondoka kule na kukutanishwa na mtu mwingine, ama mara tu baada ya kutoka kule ndo tunaona namna ambavyo anazidi kushine na madili mengi anaanza kuyapata. Achilia komenti yako hapo ukimtazama Paula, kuna vitu gani ambavyo unaviona, na je, kuachana na Rayvanny kwake ndo sababu ya yeye kuwa hivi ambaye tunamuona ama ni michongo tu? Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.